Hivi karibuni bado tumeshuhudia vifo mbalimbali ambavyo vimetokea hapa Tanzania, lakini ikitajwa aina mpya ya ugonjwa kwa Watanzania kusikika kwa sana na kubatizwa changamoto ya kupumua.
Yes.
Sasa tukiambiwa hivyo sisi huku mtaani, jibu letu ni moja tu, tumelificha neno corona. Hebu tuwekeni sawa hapa nyinyi serikali, hasa Wizara ya Afya. Hii changamoto ya kupumua ndio hii corona tunayoifahamu sisi, mmeamua kuitafutia tu ganda la juu ama ni nini?
Tanzania sio kisiwa. Na mimi niko hapa kuambia sisi Tanzania sio kisiwa. Sisi ni sehemu ya dunia. Na tumesikia wenzetu wakisumbuliwa na ugonjwa wa corona. Na tumesikia maeneo mbalimbali wakiteseka na wakihangaika na tatizo. Na sisi kwa sababu sio kisiwa, sisi ni sehemu ya dunia. Ndio maana utaona Tanzania imejipanga. Utaona leo ukienda kwenye uwanja wetu wa ndege, utakuta zile precautions zote za kujilinda na corona zimewekwa. Ukienda kwenye mipaka yetu, utaona zile precautions zote za kisayansi, sio za kimhemko, za kisayansi zimewekwa za kujilinda na corona. Maana yake ni nini? Tunajua wenzetu wanasumbuliwa na tatizo hilo. Kama wanasumbuliwa na tatizo hilo, sisi na sisi na tunashirikiana, kuna uwezekano wa sisi kupata corona. Na sisi hatulipuzi corona. Tunachosisitiza tunasema Tanzania yetu imedhibiti tatizo. Tanzania yetu imecontrol tatizo kama ambavyo tulicontrol mwaka 2020. Lakini watu wanasema kuna taharuki sasa. Mimi nachoweza kuwaambia, taharuki iliyokuwepo mwaka 2020 ni ndogo, ni kubwa ukilinganisha na taharuki iliyoko sasa. Mwaka 2020 ilitokea ni ugonjwa na ulikuwa ni ugonjwa mpya. Sio Tanzania tu, dunia nzima ilitaharuki. Na dunia nzima ilivyo taharuki, na sisi kama sehemu ya dunia tulitaharuki. Lakini wakati tuna taharuki, Tanzania ilichokifanya ilichukua ushauri wa kisayansi kutoka wanasayansi mbalimbali duniani, ilichukua ushauri wa kisayansi kutoka Shirika la Afya la Dunia. Lakini Tanzania ilikaa chini ikafanya kitu kinachoitwa cultural sensitive approach, kwamba unaangalia jiografia ya nchi yako, unaangalia uchumi wa nchi yako, unaangalia hali ya hewa ya nchi yako, unaangalia hali ya mila na desturi za watu wako, alafu unajumulisha na strategy zote za kisayansi na za dunia, unakuja na approach yako. Na rais wetu akaja na approach ambayo ndio sasa hivi kimbilio la dunia.
Good morning. Habari za asubuhi.